Leo wako hapa, karibu sana.
Aha.
Asante sana.
Kwa faida ya msikilizaji tupite hapo aweze kufahamu.
Mimi kwa majina yangu naitwa Steven Sabugo.
Mhm.
Kwa neema ya Mungu ni mwalimu wa kwaya ya Bethlehem.
Mhm.
Yeah. Kuacha na ualimu, mimi najishughulisha na mambo ya muziki, yani music production.
Mm. Mhm.
Ni producer ambaye tunaendelea kupambana.
Sawa, imekaa vyema hivyo. Bethlehem walishatupa stori yao kubwa sana hapa.
Mhm.
Lakini kwa mwaka 2023 tunaona Bethlehem wameanza kujipambanua zaidi.
Mm.
Tupitishe kwenye Bethlehem mwaka 2023. Tuko na mission gani kwa mwaka huu 2023?
Kubwa zaidi tuna maandalizi ya live recording ambayo tutaifanya mwezi wa 11 mwaka huu.
Mhm.
Mwezi wa 11 mwaka huu.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo tuna maandalizi na katikati ya wiki hii kuna maandalizi ambayo tunayafanya ambayo itakuwa surprise kwa watu wengi, ambayo tunaendelea kuyafanya kwa ajili ya event ya mwezi wa 11 ambayo tunaandaa.
Mhm.
Lakini zaidi zaidi leo tumekuja na wimbo mpya ambao tutautambulisha, nadhani Ijumaa ijayo utakuwa tayari huko kwenye platform zote, tunashughulikia hilo jambo.
Mhm.
Okay.
Okay.
Yeah.
Mmeshafanya live recording nyingine kabla ya hii ambayo mnatamani kuifanya?
Tulifanya kupitia migongo ya rafiki zetu.
Okay.
Kuna ndugu zetu IS walikuwa wakifanya live recording yao. Kwa hiyo pale tulipokuwa tumealikwa na sisi tukajumlisha pale tukafanya nyimbo kama mbili.
Mhm. Mhm.
Pia kuna ndugu zetu wa ushirika walikuwa wanafanya live recording yao, tukajumlisha pale tukapata baadhi ya nyimbo. Kwa hiyo tumefanya si kwa kuandaa sisi, kwa neema tu ya Mungu, kwa sababu watumishi hao waliandaa, kwa hiyo tukapitia juu yao tuka tumefanikiwa
Mm.
Na sio mbaya, watumishi sio
kufanya. Yeah.
Mm. Sio
wachoyo.
So wachoyo kwa kweli, tunashukuru sana.
choyo. Kufanya utumishi, kufanya huduma kwa pamoja ni kitu kizuri sana.
Yeah. Amen.
Unajua eh?
Kwani mimi nikinunua gari nikakupakiza wewe ndugu yangu napungukiwa nini?
Mm. Eti kuna shida eti.
Sawa, yananikosa maneno. Okay. Tupige story na bidada hapa tuweze kufahamu pia mengi kuhusiana na hii yananikosa maneno. Kwanza hongera, karibu sana.
Asante. Asante.
Kwa faida ya msikilizaji wetu
Mm.
aweze kukufahamu wewe ni nani na unafanya nini kwenye Bethlehem Choir.
Mimi kwa majina naitwa Happy Mhae. Mimi ni mwanakwaya tu, yani naimba sauti ya kwanza. Yeah.
Wewe ni mwanakwaya tu.
Mwanakwaya tu, yani ana mambo mengi.
Mimi ni mwanakwaya.
Umeanza kuimba ukiwa mdogo sana,
Nilikuwa nafikiri darasa la 3.
darasa la 3.
Wow.
Haukuwa muoga au hukuona ugumu?
Sikuona kwa kweli uoga wala ugumu kwa sababu kwanza kina Kasim ndo walikuwa wananitia moyo, yani nilianza kupata uzoefu tangu huko zamani.
Mm. Mm.
Ko
Mara ya kwanza kuingia studio, kama una kumbukumbu, uliingia ni wimbo wa nani?
Mm.
mara yangu ya kwanza kuingia studio tulikuwa tunaenda kurekodi wimbo wa Bethlehem, na huo wimbo pia nakumbuka niliimba. Yeah.
Huyu ni Happy. Kwenye mitandao pia ya kijamii mimi nilimfahamu kwa kutumia Instagram, ambako niliona anaimba wimbo wa Christina Shusho.
Eh, yeah.
Naamini hilo alikuwa anaimba wimbo wa Christina Shusho.
Okay.
Nikaja nikampata mara ya pili baada ya kuona kuna clip ambao walikuwa wako wengi wengi hivyo.
Yes. Mhm.
Lakini kuja kumfuatilia kwa karibu nikaona pia ulitoa kazi na Steve Sabugo, yeye ndo alikuweka kwenye ile kazi, si ndio?
Mm.
Ulijisikiaje kwa mara ya kwanza unaambiwa sasa Happy, mimi nimekuamini, afu kadogodogo yani katoto kabisa, ulijisikiaje ile?
Mhm. Eh.
Kwa kweli tu nilifurahi kwa sababu Steve ni kaka yangu. Kwa alivyonishirikisha nilifurahi tu.
Mazoezi yalikuwaje, ya kutisha?
Tuliingia tu studio, tunajifunza, tunaimba.
Mhm.
Na unaamini bado unazidi kufanya vizuri zaidi?
Yeah.
Itakuwa ni vizuri sana. Tuna yananikosa maneno. Yananikosa maneno kwenye teaser pia umeonekana na watu wengine wengi. Wewe yananikosa maneno unaiongeleaje?
Hii Yananikosa Maneno ni wimbo ambao tulifundishwa yani, na tulivyofundishwa hapo watu wakawa wameupenda hapo kwenye kwaya. Lakini tulikuwa tumefundishwa tu kidogo.
Tukaenda studio baadhi tukarekodi audio yake, lakini hicho kile kiclip kile kivideo ni siku tu wakati tunashoot video hiyo ya Tuna Ujasiri ya. Na wakati tunashoot hiyo video ndo Kasibu akaniambia hebu mtu mmoja aje arekodi nani kiclip cha huu video.
Unaonekana unapenda kamera.
Akaamua kutekelezea.
Hamna.
Leo tunapita na nyimbo gani ambayo tunaenda kuiachia, japokuwa teaser zilikuwa nyingine zimeshaonekana kupitia mitandao yenu ya kijamii. Hebu tupeleke hapo ili sasa tuweze kuifahamu.
Nadhani tuna wimbo wetu ule ambao wengi wamekuwa wakiuona unaitwa Yananikosa Maneno. Kwa hiyo nadhani leo watausikia, lakini Ijumaa utakuwa tayari huko YouTube.
Mimi mwenyewe binafsi, japo saa nyingine unajua kuna mtu pia hapendi afu sikuwaambia. Lakini niliona okay, ngoja tuende nao hivi. Watu wengi kwanza wakawa wananisumbua, ni wanani, wanani?
Yes, wanani.
Sasa wakiona ile Aprili 13 wanajua okay, wimbo unatoka.
Kumbe sio.